Usianze kuhesabu hiyo kwa sababu ni wao wanaimba, si mimi. Your Excellency the Deputy President, Leader of Majority, waheshimiwa wetu na watu wa Kiambu. God is good and all the times. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Kururia. Thank you very much. Naitwa Njoroge Kururia, former MCA Ruiru Town na current MP Gatundu North Constituency. Na mimi ndiye mbunge wa hapo, mmesikia kunaitwa Gatundu North. Na sitaongea sana kwa sababu mtu wangu ameongea na ameongea vizuri sana. So nitasema tuko na watu wa Gatundu North, simameni ndio tuwaone. Rũgamai inyuothe. Muko? Pigieni watu wa Gatundu North makofi. Your Excellency, katikati ya watu wa Gatundu North tuko na mtu mmoja mzuri sana anaitwa Dada Sara. Ako wapi? Huyo ndiye Dada Sara, mpigeni makofi. Na huyo nitakuletea akusalimie na akufurahishe dakika kama 5 hivi na machekesho, ndio ajue kuu nikuo gwĩtagwo kĩ. Tuko na the most hardworking chief wa kwetu anaitwa Chief wa Karure. Ako wapi? Ndiye huyo nyuma yako, Your Excellency, mpigeni makofi. Very good. Na sasa nimemaliza. Mau Mau Road ndio shida yetu kubwa. Mau Mau Road. Alafu kulipa watu wa Karimenu Dam ambao hawajailipwa pesa yao. Karimenu Dam imejengwa, watu hawakulipwa. Na hiyo si shida ya William Ruto, ni shida ya rais aliyekuwa hapo mbele, ndiye alijenga damu na hakulipa watu. Akaanza barabara ya Thika Magumu, hakulipa contractor, hata saa hii haijaisha. Akaanza barabara ya Mau Mau Road, hakulipa contractor, hata saa hii haijaisha. Kwa hivyo waambie rais na pia wewe utumalizie hizo na tutafurahia sana. Nikiketi niseme, ambia rais tumeshukuru sana. Baada ya kuingia kwake, Gatundu North ametujengea 29 kilometers of Thika Magumu Road. Na tunaomba 1.3 billion ndio iishe. Ametupea soko tatu, Gatukuyu, Kamwangi, Gakoe. Na hizo ndio soko za kwanza kujengwa na serikali kuu katika history ya Gatundu North. Ametupea Huduma Center, tumejenga, tumemaliza na inafanya kazi. Hatuko mbaya sana, tumeshinda Juja. Tumeshinda Juja mbali sana. Juja hawana Huduma Center, hawana ofisi ya mashamba, hawana koti, na sisi tuko nazo. Kwa hiyo tiko Kururia. Na nikiketi sasa, na hawana mjumbe. Sasa nikimalizia, huyu watu wa Kiambu, Kiambu hoye. Huyu Kimani Ichung'wah, lazima niseme kitu yake, kitu moja tu, kwa sababu mimi sina chama yoyote. Mimi sinanga chama the whole of Central. Lakini niko mimi ndiye Independent Central. Niko na haki ya kusema kitu ya chama. Huyu ameandikwa kazi ya kuwa leader of majority. Na kazi yake ni kufanya kazi ya serikali peke yake. Na ndiye mkubwa wa ma MP wote Kenya mzima. Akichapwa na mtu, anafaa achapwe na hizo kaunti zingine, lakini si mtu wa Kiambu. Are we together? Akinyang'anywa hiyo kiti leo, itaenda mahali kwingine. Tutabaki bila kiti ya leader of. Hii maneno ilikuwa juzi ya watu kusema maneno ya Kenya Kwanza na Azimio. Nyinyi kama Kiambu mnafaa kusimama na mtu na kuu nikuo gwĩtagwo. Na tushukuru rais wetu kwa sababu ametupea kiti ya waziri William Kabogo ni wetu, ametupea leader of majority, si ndio? Sio ni sawa sawa? Na ametupea PS wawili wengine, na tunashukuru sana. Na nikiketi sasa kabisa, karibu sana Gatundu North Constituency tarehe 16 katika kanisa la AIPCA.